Takriban mechi tatu hivi zinakuwa na ugumu Simba anapocheza na Azam. Mechi hii mnakwenda kucheza nao, mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri. Tutaingia kwa kuwaheshimu Azam, wana timu nzuri, wana kikosi bora. Kwa hiyo pamoja na ubora wao pia kuna mistake ambazo wanazifanya. Kwa hiyo tutaingia kwa kuhakikisha kwamba zile mistake ambazo wanazifanya tutazitumia, lakini ule ubora ambao wanao tutapambana kuuzuia ili tuweze kupata matokeo.
Mwalimu amewaelekeza nini licha ya kuwa ni mechi kwake ni mechi ngeni zaidi tofauti na walimu waliotangulia?
Kikubwa mwalimu anatuambia kwamba tunaingia katika mechi hiyo dhidi ya Azam ni timu nzuri. Ukiangalia sasa hivi wana consistency ya kupata matokeo kama mechi mbili nyuma. Kwa hiyo ni timu nzuri na tunabidi tuingie kwa kuheshimu, kuhakikisha kwamba tunafanya yale ambayo yeye ametuambia ili kuhakikisha tunapata matokeo.
Kitu gani cha kipekee katika ligi ya msimu huu ambacho kwa uzoefu wako wote wa kucheza kabumbu unakiona kipi?
Kwenye nini?
Ligi imeanza msimu huu, kwako kitu cha kipekee ambacho unakiona tofauti na misimu mingine ni nini?
Ndio. Tofauti naona ni sasa hivi ligi kama imeanza kwa kasi sana, na ukiangalia timu ziko vizuri. Kwa hiyo licha ya mechi chache kuchezwa, lakini kuna msisimko mkubwa sana. Yaani mpaka sasa hivi bado watu hawajajua bingwa atakuwa nani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana katika ligi kuhakikisha kwamba bingwa hajulikani. Watu wapambane mpaka dakika ya mwisho kwamba anapatikana mshindi.
TSHABALALA ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao wanaimbwa kwamba kila msimu kiwango chako kinazidi kuwa juu. Hii inakuwa ni faraja kiasi gani kwako?
Kwangu ni faraja kubwa, lakini kubwa zaidi ni naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba naepuka na majeraha, sababu majeraha ndo anamrudisha adui mkubwa wa mchezaji ni majeraha. Kwa hiyo ni kitu ambacho namuomba sana Mwenyezi Mungu kila siku niweze kuepukana nacho.
Mnakwenda kucheza mchezo huu wa dabi ya Mzizima mkiwa na wachezaji wengi wa kigeni. Pengine wewe kama nahodha umeongea nao kitu gani ikiwa wana uzoefu wa dabi kama hizi?
Kikubwa tunazungumza kwamba Azam wana timu nzuri, na uzuri kwamba mechi zinakuwa zinaoneshwa na kuna videos. Kwa hiyo tutaangalia video zao, wachezaji wapya ambao hawajawahi kuona Azam watashuhudia pia. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo, kila mtu atakuwa tayari kashaona mpinzani wetu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo tutaenda kwa kuwakabili vile ambavyo mwalimu wetu atakuwa ametueleza.
Kwa msimu mitatu nyuma iliyopita hamkufanya vizuri, lakini kwa msimu huu tumeona ligi mmeanza vizuri, lakini pia kombe la shirikisho Afrika mmeanza vizuri. Kapteni, nini ambacho unazungumza na wachezaji wenzako hususan hawa maingizo mapya?
Kikubwa mwanzo wa msimu kabla hujaanza, viongozi wetu wanatupa malengo. Kwa hiyo malengo ya klabu ni kuhakikisha kwamba katika mavikombe vyote ambavyo tunashiriki ni kufanya vizuri. Kwa hiyo kama wachezaji tunatambua hilo kwamba tuna malengo nyuma ambayo tumewekewa na klabu kuhakikisha kwamba msimu mpaka unatamatika tunakuwa na mafanikio ambayo klabu wametuwekea. Kwa hiyo tukizungumza kama wachezaji ni tunahakikisha kwamba tunapigania malengo yetu binafsi, kwa sababu klabu ikipata mafanikio na maana mchezaji mpata mafanikio. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, tunaelezana kila siku kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio.
Kwa mechi mbili za ligi kupata idadi ya magoli 7, hii inawapa picha gani kwa ligi ya msimu huu?
Yaani kitu kizuri sana ukizingatia kwamba mchezo wa ligi ni mechi kwa mechi na dakika ya mwisho magoli yanahesabika. Kwa hiyo unapata nafasi ya kupata magoli mengi ni kitu kizuri zaidi.
Mohamed Hussein, umesha kuwa MVP wa Tanzania na ni kitu kigumu kwa mlinzi kuwa MVP. Baada ya hapo hujarudi tena, ni kiasi gani unajiandaa kurudi tena kwenye nafasi hiyo ambayo kwa muda mrefu sasa umeipoteza?
Kikubwa napambania tu kuhakikisha kwamba kila siku napata nafasi katika timu, ili sababu nikipata nafasi na maana nitakuwa bora na nitaendelea kuonyesha ubora wangu kuhakikisha kwamba naingia katika nominees tofauti tofauti, na kama nitapata nafasi hiyo kwa MVP tena ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini kikubwa ni kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba timu kwanza napata mafanikio.
Umekuwa miongoni mwa wachezaji wachache ambao wanacheza michezo mingi kwenye mashindano yote. Inahitaji nini kuwa bora kiasi ambacho wewe?
Inahitaji tu kujituma, kujitunza, kufanya mazoezi kwa bidii sana, kusikiliza walimu, sababu ukiangalia nafasi ambayo una labda mtu unaicheza unakuwa zaidi ya mtu mmoja.
Kwa hiyo utakapoipoteza nafasi ina maana hautoweza kuwa bora tena. Kwa hiyo kikubwa tu napambania kupata nafasi katika timu na kuhakikisha kwamba nafikia malengo.
TSHABALALA, wamekuja mabeki wengi lakini bado umeendelea kuitetea nafasi yako. Kipi pengine ambacho kimekuwa kikifanya iwe rahisi au ngumu kutetea nafasi hii?
Urahisi unakuja kwa sababu mimi ndo nipo hapa, na siku zote mtu ambaye anakuja kwako lazima kwanza akuangalie wewe unafanya nini, au sio? Na hata mwalimu anapokuja lazima kwanza akupe nafasi wewe ambao nitakumaanisha kwamba wewe ambaye upo katika hiyo nafasi ya kucheza kwanza. Kwa hiyo ukizingua ndo atapata nafasi mwenzio. Kwa hiyo ninachohakikisha mimi kwamba siwezi kuipoteza ile nafasi kirahisi. Naendelea tu kupambana na kuhakikisha kwamba namshawishi mwalimu na timu ikipata mafanikio na mama mwalimu anaendelea kukuamini.
TSHABALALA Zimbwe JR. Kwa nini ilihama kutoka TSHABALALA kuja Zimbwe JR?
Zimbwe ni jina la anko wangu, alikuwa ni mchezaji wa zamani. Kwa hiyo alifariki, kwa hiyo nikaona ni vizuri kuliendeleza jina.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.